Queen Darleen, WCB imekuwa miongoni mwa top 5 ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanachezwa sana kwenye redio Burundi na Kenya, ukiachia mbali Tanzania.
No.
Hiyo kwako ina affect, I mean, inagusa chochote? Inabadilisha chochote?
Lazima ibadilishe kutokana kwamba inanifanya kwamba tutengeneze kazi nzuri zaidi ili tuendelee kupigwa sehemu nyingine zaidi, yani tuzidi kukua zaidi, kwa sababu tukiregea tu kwamba tumeshafika hapa, sisi bado hatujafika, na ndio maana kila siku tunajitahidi wanatoka wengine wapya kutoka na wasituzoee sisi wale wale. Ndio maana kila siku kama Dia alivyosema, hatuweza kusema kwamba mwisho watu wangapi. Kwa hiyo sisi tunazidi kukua, kwa hiyo tunajitahidi kufanya vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo sasa kama hapo nyimbo zinapigwa nje, kuna challenge kwamba hata kama nyimbo nyingine umefanya utaambiwa fanya nyimbo nyingine nzuri zaidi. Naam.
Okay. Ehe, unataka kujazia? Karibuni.
Yeah, kikubwa inatutia moyo.
Ya Burundi ya Rich Mavoko ile balaa. Ehe. Ehe.
Kikubwa inatutia moyo kwa sababu mimi nimeenda sehemu tofauti tofauti na nyumbani nimeona ambavyo watu wanakuja kutusupport. Mtu mwingine atokei kabisa nchi za jirani na hapa, mtu anakuambia anatoka sio Angola, mtu anakuambia anatoka wapi. Kwa hiyo unakutana na mafans wapya. Kwa hiyo inatutia changamoto ya kuzidi kufanya kazi nzuri zaidi, tuzidi kufika mbali zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwako Mavoko?
Yeah, inatia moyo na unaposema Burundi, tumesha Burundi na wapi? Burundi, Kenya, Burundi.
Yaani Kenya na Burundi, yeah.
Yeah.
Kwa sababu Kiswahili pia wanakielewa zaidi sana.
Kabisa, yeah. Inabidi sasa tupige hatua zaidi. Yeah, tupigwe basi hata na masauzi huko. Tu push zaidi kwa sababu mimi nachoamini kazi nzuri sehemu yote inaweza kachezwa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tupush zaidi. Wanatupa moyo kupush zaidi kazi zetu na tufanye kitu kizuri zaidi. Yeah.
Diamond, soko lako sasa hivi ambalo unaliangalia sana ni soko lipi?
Kwa sasa hivi naangalia sana soko la Europe.
Europe, Ulaya.
Yeah, kwa sababu ukiingia Europe ni rahisi kuingia America na sehemu zingine. Hata kuna baadhi ya wasanii wa Afrika wenyewe wameingia America kupitia Europe.
Okay.
Yani channel zao zimefungukia Europe. Namshukuru Mwenyezi Mungu kadri siku zinavyozidi kwenda, mapambano yangu ya kuhakikisha kama muziki wangu unazidi kufika sehemu zote Afrika umekuwa mafanikio na naanza kupata show tofauti tofauti nchi tofauti tofauti Afrika. Kwa mfano nilikuwa niko Zambia na show ilikuwa nzuri sana, sikuitarajia. Nimefanya show Zimbabwe, nimefanya show Malawi, nimefanya show Mayotte, nimefanya show Gabon, nimefanya show sehemu tofauti tofauti na show Congo tarehe 1, nikitoka Congo naingia Rwanda tarehe 2. Alafu na show Nairobi tena, lakini natakiwa na show Botswana, alafu natakiwa niende Ivory Coast.
Nairobi.
So ina maana hii inaonyesha kama muziki wetu unazidi kufunguka, kwa sababu naamini ukifika muziki wangu ni muziki wa Bongo Flava na muziki mingine yote inaingia. Na hata hizi sehemu kama tunasema za Kenya, Burundi walianza kuingia kaka zetu au vipo wao waliotutangulia waliweka, na sisi tukapata nafasi ya kuingia hivyo hivyo. Kwa basi mtu mmoja amefika baadhi ya sehemu ndo tunazidi kufika kwa pamoja. Na nilifocus sana Europe na nimeweza kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti wa Europe na kutengeneza muziki ya mahadhi ya Europe, kwa sababu asikudanganye mtu, tukisema kwa maana tuna kina nenda kama mbiezi haiwezi kutusua Europe, utaimba sana. Kwa kuna muziki wa design tofauti ambao unajua hauachi asili yako ya kibongo flavor, lakini una mix na muziki wao ili uingie kiurahisi kwa malengo.
Malengo.
Hashtag malengo tunaita. Kwa mfano niliposema natamani soko la Afrika, nikasema lazima nipige muziki kama ki Nigeria fulani, kwa sababu ndio alikuwa amekamata soko. Kwa nikatengeneza number 1 ina Nigeria. Wana nyimbo kama Nana zina Nigeria fulani na yo ili iende soko lote kwa pamoja. Naam.
Okay. So hivi tour na Neo ilishia wapi?
Watu wana nio kulikuwa wana TV program nafikiri ni ya kudance. Kule ndio ilikuwa imeingilisha sana, kwa sababu ilikuwa kila kipanga alikuwa anatakiwa amalize kwenda kwenye tour, lakini kile inapopangwa inaendelea na tour, alafu kwa design yako kama kishakula mtonyo hapa kule. Kwa hiyo inakuwa ngumu, itabidi tu tena tunasogeza mbele. Yeah.
Okay. Kwa hiyo hujajua bado itakuwa lini.
Kwa hiyo itakiwa iwe mwezi, si mwezi gani, muona juzi hapa nilikuwa naambia management, wananiambia kama kuna tarehe fulani, nikwambia okay sawa. Yeah.
Okay. Sawa sawa.
Kwa wanacheki ratiba kama nitakuwa nipo available, kwa sababu najua tena inategemea. Na sometimes inakuwa na ya ugumu, kwa sababu sometimes inawezekana kawa niyo kwa free, upande wangu mimi siko free. Inawezekana wakati mimi niko free, niyo kwa yuko free, ndio maana najikuta sasa tunasogeza mbele, kwa sababu tukienda kupiga kwa pamoja pia inakuwa inaongeza ukubwa zaidi. Mimi nanifana naiba kijiji chake na pengine vijiji vyangu vidogo vidogo naye anapata.
Kuna wandengereko kule Uingereza ambao pengine wewe utakwenda kumuona.
Kabisa.
Sawa sawa. Perfume by the way zimeishia wapi sasa hivi? Zinaendeleaje?
Perfume stock karibu na 90% tushatoka.
Eh?
90% baki asilimia kama 10.
Eh.
Na nafikiri pengine baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha, tutatambulisha sema sio ladha tofauti, lakini pia yenye na ujazo tofauti wa ile ya mwanzo na ile nyingine. Na pengine labda kabla mwezi wa Ramadhani kuisha au katikati au naweza nikatambulisha bidhaa nyingine. Lakini nashukuru sana kwa ile ya mwanzo, amenisupport sana sana, sijategemea sana kabisa.
Okay.
Na inshallah panapo majaliwa naweza nikai launch rasmi, nitakuwa na launch inaifanya rasmi Kenya baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu kuna nitatangaza kabisa sehemu gani inapatikana rasmi, inapatikana hapa. Tutakuwa na launch pale taliko wasanii tofauti tofauti wa Kenya na walikuwa karibu kipindi hicho. Tufanye kitu fulani vitu tofauti. Na nafikiri pia hata nitapoenda kufanya Rwanda pia hiyo itakuwa ni moja ya vitu nimefanya katika show yangu ya Rwanda.
Okay, perfume. Bidhaa nyingine ambayo umesema unaitambulisha hivi karibuni itakuwa ni?
Sema sasa hapo ndo tatizo hapa. Lakini tumefanya tangazo, tushafanya tangazo, tushashutia tangazo.
Okay.
Yeah.
Itakuwa ni chakula ama ni kama design ya perfume? Ah, chakula. No, mzee mwenyewe. Okay. Na wengine pia waliandika kwamba Diamond amekasirishwa na kitendo cha Zari kwenda kumsalimia Ivan yuko hospitali. Ni kweli?
Nafikiri sio habari za ukweli kwa sababu nafikiri kila napoamka cha kwanza lazima nimuulize vipi umeenda hospitali na mgonjwa anaendeleaje. Hali ya mzazi mwenzake, mzazi mwenzangu sio ya kimasiara, ni hali yake mzetu anaumwa hospitali na yuko anaumwa serious. Kwa hiyo utakuwa ni mtu na roho mbaya sana kushinda mtu ambaye kwa eti ukashindwa kusupport au ukachukia kitendo cha yeye kwenda kumuona. Kwanza ni mzazi mwenzie. Alafu ikionekana Zari anashindwa kwenda kumuona Ivan, hata familia yangu itamuogopa. Itaona je, kesho na kesho kutwa Diamond akitokea naumwa, wewe utakanyaga mguu wako Tanzania, maana pale Saudi tu umeshindwa kwenda huko utakuja Bongo. Kwa hiyo nafikiri ni kitu hicho, na najitahidi kiasi kumuuliza. Hata kati nakuja hapa pia nimemuuliza vipi situation imekuwa, nimeona kuna picha amewekwa kama amefanyia operation kwenye kichwa. Yeah, na sometimes pia namshauri kama hata unapoenda kumuona ni sometimes usipende kuonesha kwa sababu mtu anaweza akatafsiri tofauti. Anaweza kaonekana kama unatafutia kiki, uonekane mwema, anaonekana kama ni Zari mzungu kweli ameenda pale mwenzake anaumana hata anauma, unajua. Mwingine anaweza kachukua tofauti, kumbe wewe unaenda kusaidia kitu cha kweli. Unaonekana unaweza kuonekana unatafuta attention. Unaweza kuonekana labda umetumwa au kai kuzusha vitu. Wewe saidia kadri unavyoweza, familia yake wajue kama unasaidia hivyo.
Okay.
Yeah.
Ungekuwa South Africa wewe ungekwenda kumsalimia?
Ingekuwa kuna permission na mimi kwenda, ningeenda kumsaidia na mimi hata sishamwambia Zari kama kuna chochote ambacho anahisi naweza nikasaidia, I'm willing to. Kwa sababu at the end of the day sote tutazikwa, tutakufa, tutaumwa, mambo yanatokea kila mtu, unaelewa?
Okay.
Kwa nikwambia hivyo, na kwa ingekuwa niko South Africa na wakasema si haina tatizo mimi kwenda, ningeenda. Sometimes unaweza ukasema unataka kwenda ukachukua tofauti kama namjua huyo mtoto mwanga kweli huyo, kija huku kimo, najua vitu kama hivyo. Kwa lazima uangalia.
Bana.
Na Kiswahili kabisa.
Wewe ni first lady wa WCB.
Naam.
Kuna changamoto gani, kuna ugumu gani ambao unaopitia kama mwanamke peke yake WCB?
Changamoto ninayopata ni moja tu. Ya kukaa na, unajua kuna muda unahitajika kukaa na wanawake wenzio, mpige umbea. Kwa hiyo sasa hiyo inanishinda kwa sababu ni mwanamke peke yangu katika timu nzima, lakini wanajaribu kuniendo kwamba nikiwa naombea, nikiwaita na wenyewe wananiitikia na tunapiga jingi vizuri tu. Kwa hiyo sina changamoto ni kubwa zaidi ya hiyo, kwa sababu kila kitu ninachokipata alafu labda si changamoto. Yani hiyo ni nafasi ya kujidai kwamba nadeka sana kwao sana. Yani napitiliza kwa sababu naona wao ndo kama baba zangu, kwa sababu sijapata malezi ya baba. Kwa hiyo wao ndo kama baba zangu nawadekea na nini. Nafikiri hiyo changamoto ambayo inaonicost mimi ya kudeka tu kwao.
Okay. Sawa sawa. Na in general unaonaje maisha yako ya mziki ndani ya WCB mpaka sasa hivi?
Oh, iko faa sana tena kwa upande wangu mimi, kwa sababu natengenezewa vitu kwa malengo, nafanywa vitu kimalengo zaidi. Hakuna papara ya kazi, hakuna kutaka kutamani kufanya vitu vikubwa zaidi. Ukitaka kufanya kitu kikubwa zaidi unaambia usiende hivi. Subiria, kuna wakati wako utafika hivi na hivi na hivi. Unapewa malengo makubwa zaidi, kwa hiyo inabidi kusema, kumbe hata mimi ni mjinga naongea vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo muda mwingine inabidi unakuwa unatulia tu. Ukiwa na jambo lako inakuwa ni rahisi, unalipeleka kwenye uongozi na wenyewe wanakupa ushauri mkubwa zaidi.
Okay. Bwana, hivi mkirekodi studio huwaga mna Kuna masharti gani ama kuna vigezo gani ambavyo ni lazima mmoja avifanye kwenye kabla ya kutoa ngoma? Like kama mtu akiwa anarekodi mnakuwa wote, mnasaidiana wote ama?
Unaweza ukawa umerekodi kwenye studio yoyote kwa sababu sisi tunaruhusiwa kurekodi studio yoyote. So unaweza ukawa umerekodi nje, ikaletwa nyimbo pale, wakasikilizishwa watu wote kwa sababu kuna watu wabishi yani.
Okay.
WCB kuna watu wabishi.
Ambao kama nani?
Wa kwanza wewe.
Mimi nitajielezea ndio, lakini kuna watu wabishi kwamba kama mimi kwa side yangu mimi napenda Mr. Konzi yani. Kile anaotoka we Konzi alafu iwe kwenye vina. Yani mizani imekaa sawa. Chibu yuko hivyo hivyo lakini ana utofauti wangu na yani tofauti kidogo na mimi. Ana vitu fulani unajua, ana lazima mada yako yaielewe. Ray yuko tofauti na kitu fulani kidogo tuna sisi, lakini anapiga anataja sana vifaa kwenye nyimbo zake ndo. Kwa hiyo tuna pale mtu anaweza akasema WCB wana muziki wa aina moja, lakini si kweli. Kila mtu ana kitu chake, ila wana muziki ni arrangement bro. Yaani arrangement ndio itafanya muziki mtu asikilize. Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaweza kama umefanya huko lakini nyimbo ikawa haiko katika arrangement nzuri, wakaleta nyumbani pale watu wakaifumua fumua, wote tunapeana mawazo ya. Yeah.
Okay, sawa sawa.